Bana, ni Oktoba 5 mwaka 2024, niko kwenye utaratibu wetu wa kawaida wa kila siku kwenye Baraka za Gharib Mzinga. Kupitia Betika ndio ambao watupa nguvu kubwa na tuko hapa kuletea mikeka atupe yeye majamvi yake ya weekend hii yamekaaje Jumamosi, Jumapili, michezo mikubwa ya ligi kuu ya England, tutapita pale pale German kutazama ambavyo Mzinga atatandika jamvi lake kwa namna gani. Karibu sana, niko naye hapa Kilwa Finest kwenye baraka zake.
Na wiki iliyopita watu wameshiba, watu wamekula.
Watu wamekula eh?
Yes.
Mimi sijala.
Kwa sababu wewe hauniamini ndio maana haujala, lakini wenzako wamekula.
Kuanzia leo naanza kuamini.
Karibu sana na kuhakikishia weekend hii utafurahi.
Utakachokitandika napita nacho kama kilivyo.
Karibu sana. Yeah.
Sawa. Jumamosi tuna Crystal Palace na Liverpool. Nitandikie jamvi.
Na Crystal Palace na Liverpool, bwana, hiyo mechi ni rahisi lakini ngumu. Win Liverpool.
Liverpool yashinda.
Yes, mazima usipoteze muda.
Sawa sawa. Arsenal na Southampton.
Arsenal na Southampton, hiyo mechi ni ngumu, ngumu sana, lakini naona mabao mawili yanapatikana.
Mabao mawili.
Yeah.
Manchester City na Fulham.
City win mazima.
City win.
Yeah.
Jumla jumla umempa.
Jumla jumla.
Sawa. Tuendelee na England Jumapili, michezo ambayo tuko nayo kwenye ligi kuu ya Uingereza.
Yeah.
Aston Villa na Manchester United.
Hiyo mechi timu zitafungana. Majiji hapo hapo. Ya kutosha tu. Inawezekana ukaweka kuanzia magoli 4. Ushaona eh? Yes, lakini ni mechi fulani hivi na mabao ya kutosha kwa sababu Villa wako vizuri kwenye safu ya ushambuliaji. United wanavuja. United safu yao ya ushambuliaji na yenyewe iko smart. Wanaweza kupata kitu katika safu ya ulinzi ya Villa. Hiyo iko Villa Park hiyo mechi.
Iko Villa Park, Manchester anaenda ugenini.
Yes. Magoli yapo mabao hiyo.
Amna mangapi?
Amna manne.
Manne. Kwa hiyo patikane magoli manne.
Magoli manne yanapatikana.
Napita nayo hiyo.
Karibu.
Chelsea na Nottingham Forest.
GG pia.
GG.
Chelsea safu yao ya ushambuliaji inafunga mabao, lakini huko nyuma wanaruhusu sana.
Wa moto. Wanaruhusu.
Nottingham Forest sio timu hatari sana kwenye kushambulia, lakini kwa kaliba ya wachezaji ambao wako nao, yes, naona wanaweza kupata kitu katika safu ya ulinzi ya Chelsea.
Sawa sawa.
Yeah.
Brighton na Tottenham Hotspur.
Bonge moja la mechi. Yes, nao bwana wamefungana kwenye msimamo, wamefungana wa nafasi ya 8 na ya 9. Wako tight hivi, kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana. Pengine ndo mechi ngumu kwangu mimi kuitabiri. Lakini nachoamini kila timu itapata bao.
Sawa sawa.
Yeah.
Turuke pale Ujerumani kuna mchezo mkubwa Jumapili, Frankfurt na Bayern. Hivi leo niambie, hivi Bayern Kiswahili inatamkwaje? Ni Bayern Munich, Bayern Munich?
Bayern Munich ni
Munich.
kwa Kiingereza. Yes, lakini Wajerumani wenyewe wanaita Bayern München.
Bayern Munich.
München. Yes, kwa sababu ile CH na E inakuwa H. Kwa hiyo München.
Kwa tembea na Bayern Munich.
Sasa wewe ni Mjerumani au ni Mwingereza? Wewe ni Anglophone, umetokea kwenye taifa la Kiingereza.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ni Bayern Munich.
Bayern Munich.
Yes, bakia hapo.
Haya, nitandikie jamvi.
Bwana, hiyo mechi ni ngumu sana. Nafasi ya kwanza na ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Bundesliga. Licha ya ubora wa Frankfurt, Bayern ile safu yao ya ulinzi haiwezi kumzuia Omar Marmoush asifunge kwenye hiyo mechi.
Hauiamini.
Siamini. Naona Bayern wanafunga mabao. Naona safu yao inaruhusu GG. Yeah.
Sawa. Bana, tumemaliza hivyo baraka zako.
Yeah, tumeua.
Tumeua. Mambo tele tele.
Hiyo huo uhakika.
Uhakika.
Hey, wewe tu.
Tandika kupitia 1000.
Tandika kupitia buku au zaidi. Mechi kuanzia 3 hapo tulizozitaja hizi, unaweza kuanzia 3 au zaidi. Unaingia pale kwenye tovuti yako pale kwenye Google pale, unaingia unaandika www.betika.co.tz, weka mzigo wake. So lazima uwe na app. No need to app.
Okay.
Yes, mambo ya app kupotezeana muda.
Kwenye website mule mule unapata majambo yako.
Mule mule kwenye website. Weka mule mule, washindi wako wengi. Tunaona watu wanaenda kuangalia mamechi, watu hapo kuna matiketi yanakuja kwa ajili ya Simba na Yanga, ujue VIP tickets zinakuja.
Yeah. Ya VIP tena.
Kwa hiyo mkeka ambao nimekupa pita nao utanishukuru.
Sawa. Bana, huyo ni Kilwa Finest kwenye baraka zake, baraka za Ghalib Mzinga. Sina la ziada. Bana, hii ni kupitia Betika. Kwaheri.